Habari za muda huu, kwa majina naitwa Dr. Prismila Pasian Mrosso, ni daktari kutoka hospitali ya Selian Lutheran Hospital iliyopo Ngaramtoni, Arusha. Na kukaribisha tena siku ya leo tukiweza kuangalia vipimo mbalimbali ambavyo mtu anaweza kupima mwenye shida ya changamoto ya moyo kufeli ama heart failure. Lakini pia siku ya leo tutaenda kutoa ushauri kwa jamii juu ya moyo kufeli. Karibuni sana. Kama tulivyoongea mwanzo, siku ya leo tutaongelea kuhusu vipimo, na vipimo mojawapo vinavyoweza kufanyika viko mbalimbali. Kuna vipimo vya maabara, lakini pia kuna vipimo vya radiolojia au radiology. Katika vipimo vya maabara ambavyo mgonjwa mwenye moyo kufeli anaweza kufanya, mojawapo ni picha kubwa ya damu ili kuweza kuangalia sababu mojawapo inaweza kusababisha moyo kufeli, ambapo tumeona kwamba vijidudu ama infection ni mojawapo ya sababu ya moyo kufeli. Lakini pia vipimo kingine tunachoweza kwenda kuangalia ni utendaji kazi wa moyo au tunasema proBNP, ambavyo hivyo ni baadhi ya vipimo ambavyo vinaweza vikaonyesha kama moyo unafeli au moyo haufeli. Lakini pia kipimo kingine tunaenda kuangalia utendaji kazi wa figo, kwa sababu tumesema kwamba moyo unasambaza damu mahali mbalimbali. Kwa hiyo kama figo zikipata pia changamoto zinaweza kwenda kudhuru moyo, lakini pia moyo ukipata changamoto unaenda pia kudhuru figo. Kwa hiyo ni vyema kuangalia figo zako. Kitu kingine ni kuangalia wingi wa mafuta, ambapo kuna vitu mbalimbali vya kuangalia katika mafuta including triglyceride na vitu vingine mbalimbali vya kuangalia ili kuweza kuona wingi wa mafuta. Kama tulivyokwisha kuongelea awali kwamba sababu mojawapo ya moyo kufeli ni pale ambapo mishipa ya damu inaziba kutokana na mafuta kujaa katika mishipa ya damu na kusababisha damu inayopita kuweza kuwa kidogo. Kwa hiyo tutaangalia pia wingi wa mafuta. Kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya, tunaweza tukaangalia pia utendaji kazi wa ini tuweze kuona, kwa sababu pia ini likipata changamoto inaweza ikasababisha pia dalili ambazo saa nyingine zinaweza zikaendana na moyo kufeli kama kuvimba kwa tumbo au saa nyingine kuvimba kwa miguu. Vipimo vingine vya kiradiolojia ambavyo unaweza ukavifanya ni kama x-ray au picha ya kifua ambao unaweza ukaangalia kama kutakuwa kuna vijidudu itaonesha, au saa nyingine kama moyo utakuwa umetanuka pia inaweza ikaonesha. Kitu kingine cha msingi zaidi ni umeme wa moyo. Umeme wa moyo inaonesha jinsi taarifa zinavyopelekwa katika moyo, ambapo ni kipimo muhimu pia. Kama kutakuwa kuna sehemu katika moyo ambayo haipati damu vizuri, inaweza ikakuonesha. Kama moyo umetanuka pia inaweza ikakuonesha, na vitu vingine mbalimbali. Au kama katika mpangilio, katika udundaji wa moyo haudundi vizuri, pia inaweza ikakuonesha. Ni kipimo kizuri sana. Kipimo kingine cha muhimu sana na cha msingi sana ni ultrasound ya moyo au tunasema echo. Echo ni kipimo muhimu sana katika kuangalia utendaji kazi wa moyo, kwa sababu inaweza ikatuonesha ni kiasi gani cha damu kinachoweza kusambazwa sehemu mbalimbali, lakini pia kama kutaonekana kuna mabadiliko yoyote katika maumbile ya moyo inaweza ikaonesha. Kwa hiyo ni kipimo muhimu sana na cha msingi. Katika vipimo vyote hivyo nilivyovitaja vinapatikana Selian Lutheran Hospital. Usisite kuja kwa ajili ya kupima. Unapoona dalili ambazo tumekwisha kuzisema awali, usisite kuja hospitali kwa ajili ya kuangaliwa. Ni vyema kuwa na uhakika kama afya yako iko vizuri ama haiko vizuri kuliko kutokuja kabisa. Mwisho kabisa ni ushauri kwa jamii yetu, ambapo kwa siku ya leo tungependa kuwashauri watu wa jamii ambao tunaihudumia na watu wengine ambao mtapata taarifa hii, muwahi hospitali pale ambapo unaona dalili tulizozielezea au viashiria ama vichochezi vya dalili hii. Lakini pia ushauri mwingine ni kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavizuia kuliko tusubirie mpaka madhara yatokee. Kama vitu tunaweza tukavizuia, ni vyema tukavizuia. Kwa hiyo vile vichochezi ambavyo tumeviona awali ambavyo ni visababishi vya moyo kufeli, tunaweza tukajaribu kuvizuia kama tujaribu kubadilisha mfumo wa maisha yetu, ambapo vitu ambavyo vinaweza vikachochea moyo kufeli kama uvutaji wa sigara au vyakula, tujaribu kula vyakula ambavyo vina afya, ambavyo ni mlo kamili, hakuna kilichozidi katika yote. Lakini pia kingine tunasisitiza jamii yetu iweze kuwa ni jamii ambayo itaenda ku seek huduma ya afya mapema, yani kutafuta huduma ya afya mapema kuliko kusubiri, kwa sababu kuna wagonjwa wengi wanaokuwa wanatuambia kwamba niliona miguu inavimba lakini nikaona tu itapona, au nikabaki nyumbani nikatumia dawa za kiasili za kienyeji lakini sikuona unafuu. Unakuta anakuja katika hali ambayo ni mbaya zaidi, ambapo saa nyingine kurudisha tena mambo nyuma inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo wawahi kutafuta huduma ya afya pale ambapo wanaona hizi dalili.